Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuzungumze kidogo kuhusiana bwana na vitu tofauti tofauti ambavyo RAYVANNY ameweza kuvizungumza leo kwenye Wasafi pale The Switch.
RAYVANNY. Yep. Mm.
By the way, kazungumza vitu vingi lakini si tutaenda kugusia tu kwa ufupi, kufupisha maelezo, au sio?
Yep. Mm. Kweli.
Nali shuleni tulikuwa tunasema summarize.
Unafupisha habari hii kwa maneno yako 7,000, weka maneno 40 na yenye maana. Yani habari ilikuwa inaelezea hata kisa kirefu sana, lakini utakuwa ufupishe maneno au maneno 10 alafu yawe na maana.
RAYVANNY anadai kwamba HARMONIZE ni mnafiki sana.
Ah.
Anadai kwamba hata kipindi jamaa anatoka pale Wasafi WCB pale na kwenda kujitegemea, kulikuwa na marumbano ya hapa na pale, HARMONIZE pamoja na viongozi wa WCB pale, na RAYVANNY anasema alikuwa upande wa HARMONIZE sana, na HARMONIZE alikuwa anampigia simu na wanazungumza na RAYVANNY kutokana na kwamba walikuwa ni washikaji na HARMONIZE, so akawa anawagusia bwana, Sallam SK anaongea sana bwana, au babu bwana Babu Tale mbona anaonekana anafanya hiki na hiki ambacho sio kizuri, Bwana Diamond mbona anaongea sana bwana.
Mm. Okay. Kwenye uongozi wa WCB. Mm. Kwa asilimia zote. Yep. Mm. Kuhusiana ile swala hili. Wanakubinya nini? Mm. Okay.
Unaona sasa, kumbe HARMONIZE bwana yeye akawa na mrekodi RAYVANNY alichokuwa anakiongea na HARMONIZE anaenda kukianika na kumdhalilisha RAYVANNY na kuonekana kwamba RAYVANNY kumbe ni mnonko.
Alichokuwa anakiongea mtu mbaya. Okay.
Ni mtu ambaye anachukua maneno kule alafu anaenda, manake ni msaliti kwenye kambi.
Analeta huko. Mm.
Adhabu yake aga ni kifo.
Lakini yeye RAYVANNY anakwambia yeye huwa ni mtu ambaye anapenda haki na hapendi mtu kumwona anaonewa. Hasa alipokuwa akiona mwamba anaona kuna vitu fulani hivi hatendei sawa, alikuwa anakaa naye na yeye na HARMONIZE pia naye alikuwa anamtumia kama RAYVANNY kwa sababu alikuwa anaona kweli hapo mwamba anatetea haki za watu wote. Alikuwa anamwambia bwana kuna 1 2 3 kumbe, lakini yeye mwamba yeye kumbe anakuwa anafanya anakuwa na rekodi zile, ana maongezi yale anachukua. Kwa maana yake ni kama ushahidi. Hata unajua wale wa hivyo, hata RAYVANNY alisha kuniambia. Unajua zile. Hata RAYVANNY mwenyewe anajua nyinyi si watu poa. RAYVANNY mwenyewe anajua. Subiri sasa nionyeshe, unajua zile.
Okay.
Alafu unasikia saa mtu sauti, unasikia hapa anasema kwamba analalamikia. Sasa inakuwa sio ushikaji, inakuwa unamchoma yule mtu. Watu wote wanajua nyinyi si watu wazuri. Hata kina fulani washa kusema, wewe ushasikia wapi? Subiri wapi ushahidi? Unajua zile za hivyo.
Yeah.
Kwa ile na HARMONIZE alikuwa anafanya hivyo. Labda yeye alikuwa na sababu zake kwamba hivi nikiweka ushahidi ili nitakapokuja kuleta hoja yangu wakinipinga zaidi, niwaambie na mtu fulani mbona anasema hivi hivi ambaye yuko ndani yenu.
Ambaye yuko ndani yenu.
Kwa hiyo huyu hapa naye anasema hivyo. Kumbe kile kinakuwa sometimes waga sio kizuri. Kinakuwa kinamchonganisha RAYVANNY manake na uongozi. Sema kwa manake nyie huyu hapa anachokifanya hiki naona kisapoti au hivi na hivi unavyomuona utakuja utoke.
Kwa maana yake ipo siku hata utatoka. Kwa maana yake aise, kumbe RAYVANNY pia netu naye makini.
Okay.
So muona alikuwa anamsupport sana na alikuwa anasema Sallam SK mbaya.
Alikuwa anasema hivi na hivi.
Hata Diamond ni mbaya mnyonyaji.
Kwa manake yale mambo yale kidogo RAYVANNY hakuyapenda.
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 Na anasema yeye licha ya hayo yote kutokea, anasema hakuwahi kumchukia.
Ya hakuwahi kumchukia.
Na kuona kwamba labda tu ilikuwa ni labda ilikuwa tu ni ndo mbinu ambazo labda kipindi hicho, kipindi anatoka pale kutokana na situation jinsi ambavyo ilikuwa, so akaamua amrekodi ili naye atumie kama ushahidi wake na nini na vitu kama vile.
Mm. Mm. Ushahidi wake wakuja kujitoa mara.
Lakini vile vile anadai kwamba chanzo kikubwa cha yeye RAYVANNY kumunfollow HARMONIZE ilikuwa ni kwenye ile show ya Mtwara.
Mm. Okay.
Na watu
Mm. Back home sijui ni show.
ile nali ilikuwa ni show ya Mbeya, Homecoming, au sio?
Ya, kwa Mbeya kwa RAYVANNY anaenda kwa homecoming. Okay.
Sasa kwenye ile show unaambiwa kwamba ilikuwa ni bure.
Yeah.
Na tunakumbuka sote kwamba ilikuwaga ni bure ile show, na alikuwaga ni RAYVANNY, lakini alikuwa ameambatana na wasanii wengine pia kina Gigy Money, kina Mondi walikuwepo pale na wasanii wengine wengine, au sio?
Yeah, sure. Sure. Okay. Kina Mondi pia. Mm. Kweli.
Sasa ile show ilikuwa ni bure na RAYVANNY anasema kwamba alitoa pesa kwenye ile show ya kwenye pesa zake kwenye show ya Homecoming, kuandaa uwanja, kuleta vyombo, wale wasanii pia kupata chochote, chakula, kulala na nini.
Ye mwenyewe pesa zake kuandaa uwanja nini. Okay. Yeah. Kuwalipa ni msosi nini. Sure.
Lakini yeye akasema watu bwana waje bure, ni show ya kutoa shukrani nyumbani.
Waje bure. Kweli.
Unaona?
Yep.
Sasa siku hiyo hiyo Harmonize pia naye alikuwa na show Mtwara, nyumbani kwao kule. Sasa ikaonekana kama nali sasa hapo kwamba huyu yuko nyumbani na huyu yuko nyumbani, na nani atajaza zaidi?
Okay.
Na RAYVANNY alijaza kweli kweli
Yeah, kwa sababu ni watu tunajua tena Sisi bure ya, lazima muwe wengi.
bure. Na Harmonize pia kwa upande wake alijaza vile vile kwa sababu pia ni nyumbani na Mtwara Chitoholi wanampenda Harmonize.
Sure.
Sasa baadaye Harmonize alienda kwenye akaunti yake Instagram baada ya zile show kuisha kesho yake. Harmonize alienda kwenye akaunti yake Instagram na kusema kwamba mimi nimefanya show na wengine walifanya nini? Muhaza nini?
Mkutano, si mkutano wa hadhara.
Mkutano wa hadhara.
Kwa maana hii ni maana yake yani anasema kwamba hii ni unajua hawa watu wameingilia kwa pesa na wengine wamefanya Mkutano.
mkutano.
Kwa maana yake yani yeye Harmonize sijui ni kwa pesa, lakini huyu hapa yeye ni kwa bure. Kwa hiyo ndo maana akasema ni dongo.
Ni dongo kwamba Harmonize yeye amepata watu wengi ijapokuwa walikuwa wanaingilia kwa pesa, lakini RAYVANNY yeye kapata pia watu wengi, lakini walikuwa wanaingilia bure.
Bure.
Kwa hiyo maana yake ushindi unaenda kwa Harmonize kwa sababu yeye Harmonize kulikuwa pia na kiingilio kwamba watu licha ya kwamba kuna kiingilio lakini watu walimiminika wengi sana.
kiingilio, Sawa sawa.
Sasa RAYVANNY baada ya kuona hivyo akasema mbona kama jamaa ananidisi? Yaani mimi natoa pesa zangu bure, pesa nyingi kuwalipa wasanii na nini, watu nimeenda kufanya show ya nyumbani, lakini mwenzangu kwa upendo tu kwamba lakini mwenzangu yeye anakuja na kunipiga madongo na kuonekana kwamba upendo wangu si kitu.
Si kitu, yani kwenda nyumbani nini, alafu mshikaji sina bifu naye.
Kwenda nyumbani. Alafu mshikaji sina bifu naye, so mshikaji akaamua kubonyeza kitufe cha unfollow.
Unfollow.
Kwa kama unfollow mshikaji. Ndio hicho chanzo. Kwa chanzo anadai kwamba ni maneno ya Harmonize, zile kashfa na kumponda RAYVANNY na kuonekana kwamba kitu ambacho amekifanya sio kitu kwa Harmonize.
Si kitu.
Si kitu kwa sababu yeye amejaza sawa, lakini Harmonize pia amejaza kwa upande wake, lakini Harmonize alikuwa na kiingilio kulinganisha na Kwa RAYVANNY akaona mbona kama tunaanza kushindana, lakini huo ndo ulikuwa mwanzo wa bifu, mwanzo wa jamaa kumunfollow, mwanzo wa jamaa RAYVANNY kufanya vitu vyake na kuona kwamba da, kumbe sasa hivi tena si rafiki wa Harmonize kama ambavyo mimi
RAYVANNY ambaye ilikuwa ni bure. Nilikuwa mwanzo nilivyokuwa najua.
Nilikuwa najua kwamba mshikaji tuko naye good, mshikaji tuko naye vizuri, lakini kumbe mwenzangu kashajitoa na yuko na akili nyingine kwa sasa hivi. Akili ya ushindani.
Kwa maana yake anasema sasa huyu dogo nataka nimkalishe.
Huyu dogo nataka nimkalishe pamoja na bosi wake.
Nimeanza kupambana na bosi na bosi nikalishe. Okay.
Bwana, huo ndo tulikuwa tunatoa ufafanuzi kuhusiana na chanzo Cha beef lilipoanzia mpaka jamaa RAYVANNY akamwunfollow Harmonize.
Cha bifu. Kweli.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.